I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord.
Nataka kuleta ujumbe ambao kichwa chake ni kujitoa kwake Mungu ili upate kubarikiwa. Kujisalimisha kwa Mungu ili upate kubarikiwa. Tunajifunza kutokana na maisha ya mtu anaitwa Yakobo, Jacob, ambaye baada ya maisha yake tumeona jinsi walivyozaliwa na kakake Esau wakiwa ndugu wawili, vile walivyong'ang'ana wakizaliwa, walivyong'ang'ania pia na mali. Akaenda kwa mjomba wake Laban, na baada ya miaka 20 tena akatoka kwa mjomba wake Haran akirudi kwao. Tukaona ya kwamba alipofika pale katika Jabuk, maandiko inasema akawavukisha jamii yake na mali yake, na akabaki akimgojea ndugu yake Esau. Bwana asifiwe sana. Katika moyo wake alikuwa anashindwa, hakuwa na jibu, kwa sababu aliacha amemkosea Esau, na Esau sasa anakuja kumlaki akiwa na wanaume 400. So hakuwa anajua nini itatokea, lakini ukweli wa mambo ni kwamba alikuwa tayari. Bwana asifiwe sana. Ile yote itatokea, he was ready to face the past so that he can move on. Bwana asifiwe sana. Hata sisi katika maisha hii kuna mambo ingine ambayo pengine yalifanyika ama tulifanya, lakini at times we must be able to go back and face them so that we can be able to move forward with our life. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So tunaona ya kwamba basi alipofika pale Jacob, kuna mjamaa mmoja akatokea tu, sio Esau, lakini mjamaa mmoja akatokea. Na alipotokea, maandiko inatueleza walianza kung'ang'ana sana na huyu mtu mpaka hadi akaguza paja la Jacob, na Jacob akaanza kuchechemea. Na wakati huo ambapo aliguza paja lake, ilikuwa ni wakati ambapo kulikuwa kumeanza kukucha. Bwana asifiwe sana. Jua lilikuwa limeanza kuchomoka. Haleluya. Nataka kusema hivi, kuna mtu jua linaanza kukuchomokea maisha yako siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Huyu Jacob alikuwa ameng'ang'ana. Jacob alikuwa ameishi maisha, lakini kuna siku moja maandiko inatueleza hapa, wakati jua lilikuwa linachomoka, Bwana asifiwe sana, maisha yake ilipata kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, ndio nasema ya kwamba Mungu anataka tuvunjike. Mungu anataka that we surrender to him. Uhusiano wetu na Yesu hauko kamili if we have not surrendered all to him. Bwana asifiwe sana. Kuna wale wanasema wameachia Mungu moyo lakini mwili. Bwana asifiwe sana. Wanasema mwili hajaokoka, so wameachia Mungu moyo. Bwana asifiwe sana. Kuna wale wameachia Mungu mwili, moyo wamebaki nayo. Bwana asifiwe sana. Kwa mwili utamuona mzuri, matendo yake haina shida, lakini mawazo ya ndani, Bwana asifiwe sana. Ni moto wa kuotea mbali. Bwana asifiwe sana. So Mungu anahitaji ya kwamba we must surrender all to him. Praise the name of the Lord. Ndio Paulo akiandikia Warumi katika Warumi 12 anawaambia, nawasihi ndugu zanguni, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo bora. Bwana asifiwe sana. Itakayopendeza Mungu, si watu. Bwana asifiwe sana. So nataka tuone mambo kadhaa ambayo yalifanyika wakati huyu mtu aliguzwa, wakati huyu mtu alibondeka. Ni mambo ngapi ambayo yalifanyika? Ninaamini ya kwamba mambo haya yataanza kubadilisha mtazamo wetu kama Wakristo. Bwana asifiwe sana. Katika Mwanzo 32 mstari wa 26 inasema hivi, akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibadilika. Bwana asifiwe sana. Tangu jana jioni walipokutana na Jacob, Jacob wamepambana na huyu mtu akifikiri ni mwanadamu. Lakini amefika mahali ametambua huyu mtu si mwanadamu, huyu mtu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Amekwisha kujua ya kwamba nimeng'ang'ana na huyu mtu na nguvu zangu na uwezo wangu, na huyu mtu si mtu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ukiangalia tangu alipotoka kwa mama yake kwenda kwa mjomba yake Haran, kule Haran mjomba wake Laban alikuwa anatumia uwezo wake. Alifanya kazi miaka 14 ili apate bibi wawili. Bwana asifiwe sana. Akapata ya kwanza, kumbe amepigwa kiraka. Akasema hapana. Akaendelea miaka ingine. In all those, hiyo miaka yote Jacob ametumia uwezo wake and his ability kuachieve mambo katika maisha. Lakini leo hii amekutana, jana jioni amekutana na mtu ambaye wameng'ang'ana, na sasa anakuja kuelewa kitu kimoja, ya kwamba so ile yote nimefanya, it's not possible without this man. Yule mtu anasema sasa niache niende, maana kumepambazuka. Jacob anamwambia ngo, sikuachi mpaka unibariki. It is a point ambayo amegundua ya kwamba tumefanya kazi mingi, but it is until God intervenes in our situation that we can see a proper breakthrough. Bwana asifiwe sana. Tumeng'ang'ana kimaisha, tumejaribu mambo mengi, lakini hadi Mungu aingilie kati. Jacob akatambua kwamba it is not about him, but it is about God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Leo hii, it is my prayer that you will depend on God. You will realize that in your life, unless you fully depend on God, mambo hii ingine Sulemani anasema ni ubatili mtupu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maisha hii bila Mungu ni bure. Tunahitaji Mungu. Bwana asifiwe sana. So walipong'ang'ana na wakasema kwamba nibariki, yule mtu akasimama. Kitu ya kwanza akamuuliza, mstari wa 27, akamuuliza jina lako ni nani? Naye akasema Yakobo. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema hivi, huyu mtu alikuwa ni Mungu. Huyu mtu anajua Yakobo, lakini anauliza Yakobo, jina lako ni nani? Bwana asifiwe sana. Kwa nini anamuuliza Yakobo? In other words, kile huyu mtu ambaye ni Mungu alikuwa anataka Yakobo mwenyewe aweze Kujitambua. Haja kubwa haikuwa hata hilo jina, lakini haja kubwa ilikuwa ya kwamba Yakobo ajitambue yeye ni nani. Bwana asifiwe sana. Katika maisha hii wapendwa, ikiwa haujajua, hujajitambua wewe ni nani, ikiwa haujijui wewe ni nani, uko katika hatari kubwa. Maana breakthrough ya kimaisha inapatikana tu wakati utaanza kujua the person that you are. Praise God. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona tunasema bila maono tu asipokuwa na maono. Na tunauliza watu maono, what is your dream? In fact, what you are trying to say, wewe ndani yako, what is that it is inside you? Bwana asifiwe sana. So unaona wale wako shule, watoto wa primary wote mpaka hapo 8, sasa kuna 6 sijui, wote wanataka kuwa madaktari, mainjinia, pilot. Bwana asifiwe sana. Ha? A few utasikia akisema anataka kuwa president, lakini hakuna wenye unasikia akisema anataka kuwa MP. Wanataka tu kuwa, na hawataki kuwa walimu, na walimu ndio wanawafundisha. Bwana asifiwe sana. Anataka kuwa pilot, eh? Engineer. Akienda secondary first year, form 2, ukimuuliza what is your dream? Ai, sijui, uliza madhe. Yaani sasa hata hajui sasa dream yake ishageuka. Madhe ndio ako nayo. Bwana asifiwe sana. Madhe ndio anajua kile anataka nikue. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huyu mtu anauliza Jacob, alikuwa anataka Jacob I identify, aseme yeye ni nani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Let me tell you the truth, and this is pure truth. Until you are able to know who you are, until you are ready to admit who you are. Bwana asifiwe sana. Because knowing and admitting are two things. Until you are able to admit who you are and you confess that deep truth about yourself, don't expect a breakthrough in life. Bwana asifiwe sana. Nitarudia hiyo. Mpaka wakati ule utaweza kusimama kidete na umetambua wewe ni nani na ukiri wewe ni nani, wakati huo ndio utapata breakthrough katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Najua hiyo ni jambo ngumu sana, na watu wengi tunajaribu kuavoid hiyo. Jacob alikuwa ni conman. Bwana asifiwe sana. So akisema hivi, in fact anaambia huyu mtu mimi ni conman. Anamwambia mi wewe ni nani? Mi ni conman. Na hata usipojihadhari hata wewe unaweza ukon tu hapa. Bwana asifiwe sana. Yeah? Anaongea na Mungu, anamwambia mimi Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie, mpaka siku ile utakubali ya kwamba wewe ni muongo na una shida ya uongo kama Jacob alisema, yenyewe mimi kuchapa watu kiraka, hata wewe Mungu unaweza tu kuchapa saa hii. Bwana asifiwe sana. Eh? Mpaka uadmit ya kwamba unajua kupiga watu kiraka na ujue hiyo ni shida. Bwana asifiwe sana. Eh? Siku hiyo ndio utaacha kupigia watu simu kumwambia niko hapa karibu, niko Nairobi na uko Salgaa na simu. Bwana asifiwe sana. Amen. Simu sisi zimetupoteza. Yaani simu zitafanya tu watu wakose kwenda mbinguni. Yeah? Watu wanasema kuna uongo mwingine safi, uongo ya kujiokoa, sijui nini. Until you admit uko na shida ya kudanganya watu, siku hiyo ndio utakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Watoto tu ndio wako sawa. Juu mtoto hajui kudanganya. Yeah? Mtoto ataambiwa ni mama yake au baba yake, watu wakiniuliza waambie mimi siko. Na hata ongea uongo. Atawaambia wazi, baba ako lakini amesema mkiuliza tuwaambie yeye hayuko. Bwana asifiwe sana. So nyie endeni tu. Watoto. Bwana asifiwe sana. Nasema nini? Hautapata ukombozi wa mambo mpaka wakati ule utakubali ya kwamba mimi niko na udhaifu wa jambo fulani. Mimi nakasirikaga haraka. Bwana asifiwe sana. Mimi niko na tamaa ya plot za wenyewe. Mimi niko, wakati ule utafika kiwango cha kujijua na kujua weakness yako na ukiri mbele za Mungu, useme Mungu mimi ni hii, that time ndio wakati wa breakthrough ya maisha yako itapatikana. Bwana asifiwe sana. So sisi wengi wetu tumekuwa watumwa, tumeishi tukiwa watumwa kwa sababu we are not ready to face who we are. That is why Mungu anajua na anamuuliza kwa nini hakumuita Yakobo? Kwa sababu alitaka itoke na yeye aongee ukweli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Isaia 6:1-7, unaona maisha ya mtu ambaye anaitwa Isaia. Maandiko inasema hadi Uzia alipokufa ndio nilimjua Mungu. Maana miaka hii yote ingine amekuwa hata akitoa unabii. Lakini wakati mbingu ilifunguka na Isaia akajijua ni nani, akasema ole wangu, kumbe mimi ni mtu hata wa mdomo chafu. Bwana asifiwe sana. Nimekuwa nikitabiri, nimekuwa nikifanya hii. Wapendwa, it is until that moment in your life when you face the reality of who you are, that is the time of breakthrough in life itapatikana. Bwana asifiwe sana. Na sio ni ngumu. Hiyo ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni ngumu. Until you admit ya kwamba yenyewe mimi nakasirikaga haraka, yenyewe mimi I'm a failure, nimefail mambo fulani, that is the time that your breakthrough will come. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wakati huo alipofanya hivyo, basi Mungu akamwambia mstari wa 28, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshindana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko inatueleza baada ya yeye kutambua na kusema ukweli, hapo hapo Mungu akabadilisha identity yake. Praise the name of the Lord. Mungu atabadilisha tu identity yako when wewe mwenyewe umeshakiri, umejitambua wewe ni nani. Amen. Jacob jana jioni ikifika alikuwa anaitwa Conman. Jacob jana jioni ikifika bado alikuwa ni Jacob. Lakini asubuhi inafika, Bwana asifiwe sana, Jacob anachomoka the next day na jina mpya, Israel. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Let me tell you, one night is enough to change your destiny. Bwana asifiwe sana. One hour is enough to change your destiny. Kile inahitajika tu ni wewe mwenyewe ujiambieko tu ukweli. Yeah? Ujiambie tu, ujiambieko tu, ujiiteko tu kamkutano. Ujiambie enyewe mimi hapa niko na hii shida. Bwana asifiwe sana. Niko na hii shida. Wakati itakufika hapo, mambo utaona inabadilika kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen. Unajua watu wengi wamejificha kwa dini, wamejificha kwa kanisa hivyo, but their true identity wao wenyewe ndio wanajua. Wao wenyewe ndio. Si hata wewe ndio unajijua. Si hata wewe unajua vile wewe unajua kuna mambo sisi hatujui yako. Si ni unajua tu. Bwana asifiwe sana. Hey. Na vile mnaitika hivyo, unajua unaitika ni sasa unafikiri au anajua. Bwana asifiwe. Yenyewe sijui. Bwana asifiwe sana. But that is what happened. Change ilikuja tu when this person confessed who he are before God. Na jina lake akaitwa Mbarikiwa from that day. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na ukisoma mstari wa 29 inasema Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko, akambariki kule. Bwana asifiwe sana. Unaona Yakobo bado anaendelea kuuliza, na wewe mwenye umenibariki sasa, si uniambie hata wewe unaitwa nani? Bwana asifiwe sana. Mstari wa 30 na hadi 33 inasema Yakobo akapaita pahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Jua likamzukia akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Kwa hiyo wana wa Israeli hawali ule mshipa ulio katika uvungu wa paja hata leo, maana alimguza Yakobo panapo uvungu wa paja katika mshipa huo. Bwana asifiwe sana. What I want to say ya kwamba sio jina tu lake lilibadilika, hata jina la mahali pale palibadilika. Bwana asifiwe sana. Maana anasema ya kwamba aliita mahali pale Penueli, kusema ya kwamba ni hapa nimeonana na Mungu uso kwa uso, na kuanzia leo nafsi yangu sasa imeokoka. Yaani nimeacha kuwa conman, nimeacha, yeah, Bwana asifiwe sana, nimebadilika. Mungu amenibadilishia maisha yangu. And do you know what? Maandiko inasema na kile Mungu anafanya ni ya hata milele. Whatever God does, it is forever. Praise the name of the Lord. It's my prayer today ya kwamba God is going to give you another name when you confess who you are. Bwana asifiwe sana. Watu wanaweza kukujua na majina ingine, lakini Mungu anaweza kukubadilishia jina lako na likuwe jina la maana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu walibandikwa majina ni waizi, wengine wakaitwa ni masikini, watu waliwajua na njia ingine, lakini wacha nikwambie, Mungu akibadilisha analeta utukufu wake. Everything changes. Sio jina yako peke yake, hata mahali huko inaanza kubadilika. Hata wale walio karibu na wewe wanaanza kubadilika. Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo yote inatokana na mtu ambaye amekubali kuvunjika, amekubali kurudi chini, amekubali kusema ukweli peupe ya kwamba mimi ni hii. Bwana asifiwe sana. Sijui wewe kama ni wewe ungesemaje? Bwana asifiwe sana. Kama ni wewe ungesema namna gani? Bwana asifiwe sana. Mwanadamu akienda kwa Mungu, na Mungu ndiye anajua kila kitu, bado anamfichia Mungu kadi zingine. Kuna vitu tu anamficha Mungu, na Mungu ambaye anajua kila kitu. Lakini mwanadamu akiwa mgonjwa, akienda kwa daktari aulizwe shida ni gani, anaambianaga mpaka hata ingine daktari anamwambia ngoja kwanza, ati hapo juu anapeana history yote. Daktari, ilikuwa hivi, mwaka hii nilikuwa hivi, nikaenda mpaka anafika pahali anaanza na unajua kuanzia siku hiyo daktari lakini wakati anakuja kwa Mungu, Bwana asifiwe sana. Wakati anakuja kwa Mungu, Jamaa mwingine tulikuwa nafanya kazi naye, alikuwa anatuambia ati unakaa ngumu kama jirongo kwa ukuta. Bwana asifiwe sana. Ukija kwa Mungu lakini wacha ugonjeke. Bwana asifiwe sana. Saa hiyo ndio unajua unahitaji kupona. Ile masharti utapewa, unaambiwa meza dawa 2, 2 times 3, unafuata masharti. Ukija kwa Mungu, Mungu akikwambia omba mara 3, unauliza hiyo yote ni ya nini? Bwana asifiwe sana. Ukiwa na shida, ukienda kwa mganga, uko tayari, masharti yote unaambiwa. Mganga anakuambia urudi reverse, unaweka gia tu ya reverse, unaanza kurudi. Na wewe umeokoka tu, unarudi reverse. Naambia kata kata, unakata reverse ukiingia huko ndani. Lakini ukija kwa Mungu, ukiambiwa msimame, huyu naye pastor ametusumbua, simama, kaa chini, simama. Na wakati wa kupiga reverse ununguniki. Bwana asifiwe sana. It all depends. Jameni, wacheni twende kwa Mungu na moyo mweupe. Bwana asifiwe sana. Be who you are. Kuwa ule wewe. Usiige mfano ya watu wengine. Usiende safari juu ya watu wengine wanaenda. Enda safari hii ya wokovu kwa sababu umeamua. Iwe aje, mbele iwe namna gani, bado utaenda. Watu wengine wote warudi nyuma, bado wewe utaenda. Lazima ukuwe na uamuzi wako, si uamuzi ya watu. Wokovu si uamuzi ya watu. Wokovu ni uamuzi wako, hata si wa jamii yenu. Bwana asifiwe sana. Marehemu baba yangu nilipenda sana. Wakati mwingine alikuwa ananiambia hakuwa ameokoka na hajaokoka, ananiambia lakini Morio ndugakindetera kuria ukiuge ni unjue. Bwana asifiwe sana. Kwa niambia ati tukifika kule si utajaribu kuambia Mungu unanijua. Nikamwambia hapana, kule hata labda hatutaonana. Bwana asifiwe sana. Jipange. Lakini nashukuru Mungu kabla aende aliokoka. Bwana asifiwe sana. So wokovu hii ni wewe mwenyewe, si yetu, hata si ya dini. Hakuna dini ilienda msalabani kwa mtu yeyote. It is about you. You make a right decision to follow Christ. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow. Una ukweli hivyo? Yes, ni chache. No, ziko ngapi? Bwana asifiwe sana. Yeah? Yeah? Wapendwa, God is calling us to a place of surrender. Mahali ambapo ya kusema kwamba mimi na Yesu ni kitu kimoja. Bwana, maisha yangu nayatoa kwako. Hapo ndio tuko sasa kama kanisa, na Mungu awabariki sana. Naomba tusimame. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa.
Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.